Mstari wa 8. Sandala boseke. Mungu alusia ni mwema. Matendo 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tunaziona nguvu ziko juu ya Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi mote na Samaria hata mwisho wa nchi. Maneno haya waliambiwa mitume na Yesu. Akasema mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu. Hatakuja kwa hasara, atakuja taiacha nguvu juu yenu. Hiyo nguvu itawafanya mnishuhudie mimi Kristo, matendo makuu niliyotenda maishani mwenu. Itawafanya mnishuhudie Tunduma hapa na Vwawa kule na Isaprano kule na Chiwezi kule. Hiyo nguvu itawawezesha kuambia watu wa Chiwezi, Mungu wa Lusia ndiye Mungu. Mungu wa Lusia ni msaada. Yabo sakalikose oriabo kondarabashaka.
Kwa imani,
Na sisi wa Isaprano tutasema jamani, Mungu wa Lusia ndiye Mungu, ni msaada wa karibu, anaponya magonjwa, anainua wanyonge.
kwa viwango ameruhusu tuondoke kwa viwango, tupimwe kwenye mizani, tupimwe kwenye mizani, tupimwe kwenye mizani.
Mmemwona Mungu wa Lusia na watu watasadiki.
Wana Elikimo, Mungu ameruhusu tuondoke kwa viwango, kwa viwango, kwa imani, twende tukamtangaze Mungu wa Lusia,
Roho Mtakatifu njoo utupe nguvu, tuwashuhudie watu kwamba Mungu wa Lusia amesalia peke yake.
mwenye nguvu.
Dunia imepinduka miguu juu, lakini Mungu wa Lusia amesimama.
Hata watu wakiwa na vitambi, Mungu wa Lusia
Oh, sikia Tanzania, Mungu wa Lusia amesalia peke yake.
miujiza, tena maajabu, ametenda kwa imani, ametenda kwa imani, ametenda kwa imani majumbani mwetu.
Akasema kaeni hapo, atakuja Roho Mtakatifu juu yenu.
Tunakula kwa imani, tunavaa kwa imani, tunasoma kwa imani.
Wanaambiwa wanafunzi wa Yesu hapo, msiondoke kabla hajaja mama yangu, msiondoke baba zangu kabla hajaja.
Usiogope imani, tunajua tuko gizani, tumevaa vita pia yeye ni
Atakuja, ataweka nguvu juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu nzima, Uyahudi kote, mtatangaza habari za ufufuo wa Nazareti.
silaha yetu ni tuelewe,
Japo wataziona ni ngeni, lakini Roho Mtakatifu akiwa juu yenu atawasaidia.
watuombe akiwa ndani ya Kristo akirudia, watakuelewa kwa imani, watatuelewa, watatuelewa hata tukiwa gizani, watatuelewa tu, wana Elikimo watapiga saluti.
Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unamhitaji akae juu yako.
Bwana Yesu alishagonga mihuri ndani yao.
Akishakaa juu yako anaacha nguvu. Uwe shahidi mzuri wa Mungu aliyetutokea huko unakotembea, huko unakoshinda. Useme habari za Mungu wa Lusia. Wajapokuuliza usitetereke. Useme namuinua kwa sababu ameniinua, ameniweka juu, amenifuta machozi, amenipa faraja, amenipa amani. Oh, usiogope, ni habari ngeni, lakini nikwambie, mitume waliambiwa wanaleta habari za ufufuo, zimekuwa ngeni, lakini kwa sababu ya nguvu iliyokuwa juu yao waliziweza. Kama tunavyoona Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Wamejaribu kusema mnaabudu Mungu mgeni, mumeleta habari gani? Wamezimika kama moto wa miiba. Mungu arusia Roho Mtakatifu amepamba moto, anaendelea, anasonga mbele. Ni nani atashindana na Roho Mtakatifu? Yeye ni mshindi tangia mwanzo. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu atupe nguvu. Anavyokuwa na kuongoza, anaandaa mazingira aingie ndani yako akupe nguvu. Unavyoona kiu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu Mungu alusia, jiachilie, jiachilie. Anatafuta mahali hapo. Hiyo ndege inatengeneza uwanja, inataka itue. Nakwambia ikitua ndani yako, maisha.
Ni mapya, kuongea ni kupya, mavazi ni mapya, kila lugha ni mapya. Utabadilishwa kama ulivyo. Nataka nikwambie, kipawa ulicho nacho hakitabadilisha historia. Mambo ulionayo hayatabadilisha historia. Yupo mmoja, Roho Mtakatifu ni chanzo cha maisha mapya, ni chanzo cha maisha mapya ndani yako. Watu wengi wamebeba huduma, wanatembea nazo, wamemwacha chanzo cha mafanikio ya huduma, wamemwacha chanzo anayemwagilia ile imani, wamemwacha Roho Mtakatifu. Huduma zimesinyaa, wamebaki na majina mdomoni, hakieleweki. Nakwambia, chanzo cha huduma kufanikiwa, chanzo cha mafanikio yako, chanzo cha ushindi wako, chanzo cha fahari yako ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Nimemwona nilivyomfanya chanzo. Nimemwona amekuwa chanzo cha ushindi. Maadui waliinuka, walinisukuma sana ili nianguke, lakini Roho Mtakatifu, chanzo cha kumwinua mtu chini, ameonekana. Ameonekana. Ameonekana Roho Mtakatifu. Ameonekana jamani, ni mwaminifu. Ameonekana kanisa. Pointi nyingine, anasimama kama dereva wa huduma au mafuta. Anasimama kama dereva wa huduma yako. Roho Mtakatifu anasimama kama dereva wa huduma yako au wa kipawa chako au wa imani yako. Haleluya. Anasimama kama dereva wa huduma yako. Amina. Huduma hizi tumepewa ni kama magari. Ndio maana unakuta unaota ndoto unaendesha kabaskeli. Maanake huduma yako inafanana na kabaskeli udogo. Amina. Siku nyingine unaota unaendesha pikipiki. Maanake Roho Mtakatifu unaye anasukuma, anakuza ile huduma. Siku nyingine unaota uko kwenye gari, huduma inakuwa. Siku nyingine unaota uko kwenye ndege. Ni kazi za Roho Mtakatifu. Asifiwe Mungu wa Lusia. Anasimama kama dereva kwenye huduma yako ukiwa naye, kwenye biashara yako, kwenye kipawa chako cha kuimba. Yeye ndo dereva, kwa sababu yeye ndiye anayejua kuimba, na ndio maana unapopitia mapito analetaga nyimbo ndani yako, maana yeye ndiye anajuaga aimbeje huyu leo. Mungu asifiwe. Anasema anasimama kama mafuta. Jamani, huduma tulizopewa ni kama gari. Hivi gari lisipokuwa na mafuta linatembea?
Hapana.
Hivi gari lisipoongezewa mafuta litatembea vizuri?
Hapana.
Ndio Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Yeye ni kama mafuta. Ili maisha yako yatembee pale Mungu amekusudia, unamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye anakuwa kama mafuta, maisha yako yanaanza kutembea kama tairi. Tumemwona alipoingia ndani ya Lusia, amefanyika mafuta, ameanzisha maisha mapya ya Lusia, anamuendesha Roho Mtakatifu, anamuendesha, anamuendesha, sijui atakakompeleka.
Amina.
Yeye anasimama kama mafuta. Haleluya. Jamani, maisha yetu ni kama gari yanatembea. Maisha yetu ni kama safari. Sasa tunamhitaji Roho Mtakatifu kama dereva. Jamani, dereva tukipanda gari lile akasimama, tutatembea?
Hapana.
Umemsimamisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, unategemea huduma itatembea? Sahau. Mungu asifiwe. Umemsimamisha Roho Mtakatifu kama mafuta kwenye mambo yako, unajifanyia wewe mwenyewe, sahau kutoka. Gari litatoka likijazwa mafuta. Roho Mtakatifu kama dereva ataendesha maisha yako utakapompa nafasi ya udereva.
Amina.
Kwa sababu unapotembea na Roho Mtakatifu unakombolewa katika koo zenu kwenye mateka, unakombolewa katika familia zenu, unakombolewa ulikoolewa kuna wachawi. Roho Mtakatifu yeye ni mpiganaji, anapigana ulikoolewa, anapigana ulikoenda kuzaliwa. Yeye atafanyika safari kwenye maisha yako.
Usiogope kutengwa, kwa sababu atabadilisha mambo ndani yako, atageuza historia ndani yako. Usiangalie watu, mwangalie dereva. Watu wengine wanapokutana na misukosuko, anaacha kumwangalia Roho Mtakatifu anachomuongoza, anaangalia mke wake, anaangalia mume wake, anaangalia mama mkwe, anaangalia shangazi. Hapana, hapana, aliyeshikilia usalama wako ni dereva ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana hata tukipanda gari, macho yote yako kwa dereva. Gari likifanya hivi, vipi unavyomkodoleaga macho? Hivi amefanyaje fanyaje pale? Na Roho Mtakatifu hivyo hivyo. Utakuta kuli wewe dereva vipi? Ni kweli tunamwangalia dereva. Hata mimi nilipopanda juzi naenda msibani, dereva gari likifanya hivi, nilikuwa nakimbia kwa dereva wa ndani. Kuna nini hapa? Anasema ni vita Lusia, tamka neno. Dereva huyu mwili wa mwilini hawezi peke yake, anategemea ninyi wakina Lusia. Haleluya. Roho Mtakatifu kazi nyingine akikubatiza ukakaa ndani yake ni kama dereva wa mambo yako yote. Sana sana watu waliokoka, watumishi mbalimbali wamekataa kutembea na Roho Mtakatifu, wameingia kwa waganga kutafuta mafuta. Wamemwacha Roho Mtakatifu aliye mafuta na wameangamia, wamebaki wanawapa watu miujiza ya uongo. Wamemkana Roho Mtakatifu. Leo Lusia amempata, wanasema anaponya wagonjwa kwa kutumia kwenda kwa waganga, kwa kuwa wao ndo wanakoshinda. Amebaki peke yake Mungu wa Lusia. Amebaki peke yake Mungu wa Lusia. Mungu wa Lusia atukuzwe. Kuna mtumishi nilikuwa namsikiliza jana, nikawa nimepewa taarifa kwamba yuko vizuri. Mungu wa Lusia amemkataa. Amesema hizi nguvu alizonazo sio zake. Jamani, Mungu wa Lusia hasukumi watu. Nguvu zake ni dhahiri. Wewe unayesukuma watu, wewe umeenda kwa mganga umepakwa mafuta hapo kwenye mkono. Nguvu za Mungu mbona ni dhahiri jamani? Atukuzwe Mungu wa Lusia. Tuangalie kitu kingine, faida ya Roho Mtakatifu. Anasema hakuna kitu cha muhimu kwa mlokole kama kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni kitu cha muhimu, amina. Hakuna kitu cha muhimu kwa mlokole kama kujazwa na Roho Mtakatifu. Tafuta hicho kitu ujazwe. Amina. Ufanyeje? Ujazwe. Ni lazima ujazwe nguvu. Roho Mtakatifu akikujaa umejazwa nguvu. Umejazwa nini? Roho Mtakatifu akikujaa, akikufurika, umejazwa nguvu. Asifiwe Mungu wa Lusia. Atukuzwe Mungu wa Lusia. Unakuwa umejazwa nini? Nguvu zake. Ni lazima ujazwe nguvu zake. Amina. Hakuna kitu cha muhimu kwa mlokole kama kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni lazima ujazwe nguvu zake. Ukishajazwa nguvu zake, unakuwa mshindi. Unakuwa mshindi. Hakuna kukushinda wewe. Hayupo. Amina. Tunaona kilichoko kwa Lusia ni amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa hakuna kumpita Lusia sasa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio ushindi wa dunia hii. Amina. Mungu atukuzwe. Ni lazima kikujaa utajazwa nguvu zake. Sasa wewe ushindani tena na mwanadamu.
Amina.
Manake Mungu amejaa ndani yako. Walio kinyume na wewe wanatafuta mauti. Haleluya. Walio pamoja na wewe wanaupata uzima. Kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi hizi. Yeye anaua na kuponya. Haleluya. Asifiwe Mungu wa Lusia. Haya. Anasema ubatizo ni nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni uweza utokao juu.
Kwa nini tubatizwe na Roho Mtakatifu? Ni uweza utokao juu. Unapobatizwa na Roho Mtakatifu unapewa uweza utokao juu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni uweza utokao juu. Jamani, ni wa muhimu huyu mtu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni uweza utokao juu. Ni uweza unaotoka juu. Anapewa huyo mtu. Haleluya. Anapewa huyo mtu aliyejiachilia kwake. Anapewa uweza utokao juu. Sasa sio mtu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Sio mtu wa
kawaida.
Ili kubadilisha maisha yake. Kazi ya Roho Mtakatifu kushuka kwenye maisha yako ni abadilishe historia. Mungu atukuzwe. Tunamhitaji, si ndio?
Amen.
Tunamhitaji. Kanisa limemwacha. Kanisa halihangaiki naye. Kanisa halishughuliki naye. Angalia kanisa ambavyo limekuwa mapoza huko. Nini? Wamemwacha huyu jamani, uhai wa imani zetu. Huyu ndiye anayetia uhai kwenye imani yako. Lakini kanisa limemwacha Roho Mtakatifu. Linatembea na maagizo ya mzee wa kanisa. Linatembea na maagizo ya askofu. Linatembea na maagizo ya shemasi. Linatembea na maagizo ya paroko. Linatembea na maagizo ya wachungaji. No, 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 no. Yuko Roho Mtakatifu ndiye atabadilisha historia ya maisha yako. Ndio maana mimi nilikataa kutembea na maneno ya mwanadamu. Nikawa tayari kufukuzwa popote nilipokwenda. Nilijua Roho Mtakatifu akishuka, anashuka na uweza. Ni lazima abadilishe nini? Historia ya maisha yako. Maana maneno ya watu nimetembea nayo toka nazaliwa, lakini hayakunisaidia. Nilipogundua siri kwamba Roho Mtakatifu akiwa juu yako anaacha uweza, uweza ule unatoka juu ili ubadilishe historia ya maisha yako. Na ndio maana tuko hapa, tumeponywa magonjwa, tumekutana na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayebeba uweza. Na ndio maana yuko ndani ya Lusia anatuwezesha. Haleluya. Analeta huo uweza ili kubadilisha maisha yako.
Amina.
Mungu atukuzwe. Luka 24:49. Luka 24:49. Luka 24. Ana kazi kubwa, usimwache. Watu, mtumishi wa Mungu Lusia anapofundisha hapa kwamba ujiulize vitu kwa Bwana pale na kumfungulia mlango Roho aingie ndani yako. Watu waelewaje? Pale unamwitaka ni Roho Mtakatifu, maana yeye ni dereva. Anapenda kumuongoza mtu. Yeye ni mafuta. Anapenda aendeshe maisha yako. Watu wanafikiri ni sheria za kwa Mungu Lusia, sawa? Unapishana na gari la mshahara. 24 Luka 49. Tumeona?
Amen.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Umemsikia Yesu?
Amen.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi. Anawaambia wanafunzi wake, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Unamsikia? Anamsema Roho Mtakatifu. Anamsema Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia wanafunzi, kaeni msiondoke mpaka ahadi ya Baba. Manake Baba alisema atakuja Roho Mtakatifu. Anasema kaeni msiondoke mpaka nimewaletea huyu Roho, uweza utokao juu. Jamani, tunahitaji uweza utokao juu. La sivyo adui zetu watatucheka. La sivyo adui zetu watatudharau. Watasema yuko wapi Mungu wenu? Cheki makanisani watu wanatia huruma. Walio wengi wameokoka, anauza mkaa, ana dawa pale chini. Amemkosa Roho Mtakatifu. Wamekosa msaada, hivi vitu hawaambiwi makanisani. Wameenda kutafuta nguvu zingine, wakati Roho Mtakatifu ni chanzo cha mafanikio.
Mafuta. Anakupaka. Na Roho Mtakatifu hapaki mafuta chombo ambacho hakiamini. Anapaka chombo ambacho amekiamini. Atukuzwe Mungu wa Lusia. Na ndio maana wanamuonea wivu Lusia. Roho Mtakatifu amemwamini. Amempaka mafuta mwanamke. Amempa upako, amempa uwezo utokao juu. Haleluya. Sasa wavivu wa kutembea na Roho Mtakatifu wameinua maneno. Ni uchawi. Hey, kwani Mungu sio mchawi? Asifiwe Mungu wa Lusia. Na tazama, nawaletea juu yenu.